Jina ni mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Langu mimi nataka kusema hivi kwa jamii ya Central Kenya ya kwamba mulikatazwa na mkaonywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mapema ya kwamba mtalia, mtasafa, mtagandamizwa, mtanyang'anywa na mukusikia. Saa hii mashamba inagawa Naivasha yenye inanyang'anywa jamii ya Central Kenya. Na hii wananyang'anywa kwa sababu walitaka kunyang'anywa. Mnanyang'anywa kwa sababu ni nyinyi mwenyewe mlikubali kunyang'anywa. Ukienda Nakuru County hadi shamba ya hospitali inagawanywa na bwanyenye, inapimiwa, inauzwa. Ukienda sasa Naivasha, juzi Wanjigi alifurushwa. Leo hii Martha Karua amefurushwa kule Naivasha. Kwa sababu gani? Anajaribu kutetea Wakikuyu, mandugu zetu kutoka Central Kenya. Hizi ndio vitu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anajaribu kuwaonya, kuwakataza nyinyi ya kwamba msikubali kuchagua serikali ya Kenya Kwanza. Na hizi ndio vitu mlikuwa nawaambia kwamba msidhubutu kuja kuwa uongozi mbaya, kwamba mtalea. Mkasema Uhuru Kenyatta ni mlevi, ya kwamba hajui ile tatizo lenu. Saa hii kama kuna jamii ambao wanaumia katika serikali ya Kenya Kwanza ni jamii ya Wakikuyu. Kama kuna jamii ambao wanaona matabu mingi katika hapa Kenya saa hii ni jamii ya Wakikuyu, kwa sababu walidanganywa wakaamini ya kwamba William Ruto ni mtu ambaye anastahili kufanya kazi jinsi anataka. Mimi swali rahisi ambayo ninauliza ni nini imebadilika? Kama shamba ambayo ni Naivasha, ambayo hizi miaka zote serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru, hizo ni miaka 4 wamekwepo katika hizo mashamba na walikuwa wamejenga na walikuwa wanalima na walikuwa wanafanya biashara na walikuwa wanaishi. Lakini leo hii ukienda Naivasha ya kwamba wanafurushwa jamii moja. Na kina nani hao wamepanga kufurusha jamii ya Wakikuyu katika Naivasha? Hizi ndio vitu tutasimama na ukweli. Kama kuna mtu anasimama mahali anafikiria kwamba atatutisha, kama kuna mtu anasimama mahali kwamba ataua mtu, ndio watu wasijaribu kucomplain ama kudai haki yao. Tuko tayari kuwatetea Wakenya wote mahali popote walipo, ya kwamba Central Kenya, hizi ndio vitu ya kwamba Uhuru Kenyatta alikataa, msidhubutu kuchagua serikali mbaya. Sasa mmegundua, mmeiona, mmethibitisha kwamba serikali iliyoko mamlaka, serikali ya Kenya Kwanza, hawana utu, hawana haja na wanadamu, hawana haja na wananchi, hawana haja na wapiga kura, lakini wako na haja na mali ya wapiga kura na shamba ya wapiga kura. Ni aibu tena ni fedhea ya hali ya juu ya kwamba mimi nimeishi kwa shamba fulani nimenunua, alafu watu fulani wanakaa kwa kona wanakuja kukufurusha kwa sababu wanaona ya kwamba ni wakati wao kurejesha jamii fulani kwao. Na hizi ndio vitu mlikuwa mnaambiwa wakati wa katiba hii mpya. Kuna mtu mmoja alisunguka akasema ya kwamba wakati katiba imekubali ukiishi mahali mwezi 6 ama mwaka moja unafaa kumiliki shamba. Saa hii wamekuja kufurusha jamii wa Kikuyu kwa shamba zao Naivasha. Saa hii wamekuja kufurusha jamii wa Kikuyu kwa shamba yenye ambayo ni shamba ya watu. Hii Kenya kila mtu, aidha wewe ni Mjaluo unastahili kuishi Mombasani. Kama wewe ni Mkikuyu unastahili kuishi kule Turkana. Kama wewe ni Mkalenjin umeruhusiwa kuishi kule Jaluoni. Lakini hadi sasa Raila amekuwa rais, sasa anafurusha Wakale Jaluoni. Hii haitafai fanyika. Sasa mtu fulani ameishi mahali fulani, sasa unataka kufurushwa kwa sababu shamba ni ya wengine. Jamii ya Wakikuyu. Uhuru Kenyatta aliwaonya mapema ya kwamba mtudhubutu kuchagua serikali mbaya. Sasa hivi mnafurushwa Naivasha. Na wenye wanafurusha kwa sababu wanasema hizo shamba ni zao, si ya Wakikuyu, inafaa kuwe shamba ya jamii fulani. Tunauliza, kuna mahali ambayo imewekwa maalum ya kwamba jamii fulani wanafaa kuishi hapa? Kuna mahali imewekwa mahali maalum ya kwamba hawa jamii fulani wanafaa kuishi hapa? Hizi ndio vitu tulionywa mapema, lakini hatukujua. Sasa hivi tupata. Na hii bado inazidi kutukula. Kwa sababu gani? Mulitaka, muliita, mukapigia kura, sasa imewakuta. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, kama kuna mtu itakuja kuwasaidia katika hii serikali ya Kenya Kwanza ili mkuwe watu ambao wanaheshimiwa, mfuate Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba Jimmy Wanjigi ndiye atakuja kuwakomboa katika hii minyororo. Hizi mashamba zenu inanyang'anywa, Jimmy Wanjigi nitarudisha. Hizi mashamba zenu ambazo mnafurushwa, Jimmy Wanjigi nitarudisha, kwa sababu hapa Kenya kila mtu ameruhusiwa kuishi mahali popote. Ijapokuwa kama hiyo shamba sio ya mtu ama sio ya serikali, umeruhusiwa kuishi mahali popote. Si ati mtu anakuambia kwamba ati nyinyi sasa kwa sababu nyinyi jamii fulani tokeni muende, wengine wachukue. Pia tutakubali. Hii Kenya kabila lolote mahali popote mlipo, Mumeruhusiwa kununua shamba mahali popote, mumeruhusiwa kuishi mahali popote, mumeruhusiwa kuishi kila mahali ambao mnastahili kuishi. Lakini hii mambo mnaambiwa sasa Wakikuyu wanafurushwa kwa mashamba, hii hatutakubali. Hiyo nayo hatutakubali. Lazima Mkenya yoyote aishi mahali popote, aidha wewe ni Mgiriama, wewe ni Mswahili, wewe ni kabila gani, mahali popote umeruhusiwa kuishi kwa sababu uko na haki kama Mkenya yoyote. Tunataka kujua na kina nani wanafurusha watu Naivasha. Tunataka kujua akina nani wanauza shamba ya hospitali level 4 kule Nakuru. Tunataka kujua na kina nani hao ambao wananyang'anya watu shamba. Na hizi ni vitu tulikatazwa. Tulikatazwa serikali mbaya, maisha mbaya. Siasa mbaya, maisha mbaya. Si ndio hii imempata Wakikuyu. Na hii ni Wakikuyu pia nyinyi mlitaka. Kwa sababu mlikatazwa na Uhuru Kenyatta, akajaribu kuongelesha lugha ya nyumbani, akajaribu convince, mkakataa kumsikiza. Lakini leo mmekubali ya kwamba mlifanya makosa. Angalia gavana ya Nakuru, akubali ama katae, atapangwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sababu gani? Alitaka kupangwa na serikali ya Kenya Kwanza na baada atapangwa. So jamii wa Kikuyu, mimi ninawaomba kitu moja. Simameni nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Simameni nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ya kwamba msipomsikiza sasa Jimmy Wanjigi, si wadanganyi, bado mtasafa. Msidanganywe kwamba wenye wako kwa serikali hata wanaunga mkono. Wenye wako serikali wako kwa serikali kutetea tumbo zao na masilahi yao. So ninawaomba Wakikuyu, simameni nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kama kiongozi. Huyu ndiye atakuja kuwakomboa katika hizi minyororo. Huyu ndiye atakuja kutengeneza taifa letu ya Kenya bila uongo na bila kuiba Mkenya na bila kudanganya Mkenya. Mlidanganywa saa hii mnafurushwa kwa mashamba yenu. Na nyinyi ndio mlikuwa naimba ni sio chawe ni maombi. Nyinyi mlikuwa nasema sio maombi, ndio imewakuta. Sasa muende tena kanisa muombe mashamba zenu msifurushe. Mrudi tena kuomba ndio mpate kiongozi. Msimame katika uongozi nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Sio mtu ambaye ni mfisi, sio mtu yenye hana tamaa, sio mtu yenye hana ukabila. Lazima tusikie kwamba Kenya inafaa kutengenezwa. Si Kenya inafaa kugawanywa kama njugu, si Kenya inafaa kufurushwa wengine. Sasa mnafurushwa kwa sababu gani? Hamukusikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa mnafurushwa kwa sababu gani? Hamukusikia katika wakati wa sera. Sera hawa ilikuwa ni sera ya mama mboga. Sasa mama mboga ni nani? Wakikuyu. Ninawarai, msimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyo ndio mkombozi. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi nasemanga kila siku, hakuna deni yenye tunalipa. Hakuna deni lolote ya barabara, hakuna deni ya SGR, hakuna deni ya msungu hapa Kenya. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi unasemanga kila siku hakuna deni. Saa hii wameacha kutengeneza barabara, wanawafurusha. Saa hii ameacha kujenga dam, anafurusha watu. Saa hii ameacha kujenga manyumba, anafurusha watu kwa mashamba ya watu. Hii tutakubali kama Kenya. Shamba ya kila mtu ama Mkenya anafaa kumiliki shamba. Hao wengine wanafurusha watu kwa shamba Naivasha, wanakuja kutuambia hicho shamba ni ya nani na nini wanataka kufanya Naivasha. Kama baba yako hakuzaliwa wakati shamba ilikuwa, tafadhali heshimu wenye wako na shamba. Kama baba yako hakukuwa na bidii kupata mashamba, enda upumzike, nunua shamba mahali unafaa kununua. Wacha kufurusha wananchi kwa shamba yao ili uchukue. Hii sio utawala ya kufurusha watu kwa shamba, we mwenyewe uchukue shamba. Hatutakubali. Tutasimama na Wakenya, tutasimama na kila kabila, tutasimama na kila mtu, tutasimama na kila jamii, ili kila jamii wapate haki yao, ili kila jamii wapewe nafasi yao, ili kila mtu ashimike kama mwananchi, ashimike kama Mkenya, na kila kabila ajue ya kwamba anaishi ndani ya taifa lao. Si anaishi kwa sababu kabila, si anaishi kwa sababu mwingine anapanga, si hata anaishi kwa sababu ati jamii yangu ndio ya kwa serikali, si anaishi kwa sababu rais ni kabila langu, si anaishi kwa Kenya kwa sababu anaona ya kwamba kiongozi fulani kiongozi wangu. Hii Kenya ni nchi yetu. Aidha kama kabila yako sio rais, tunataka kuona kwamba kila mtu anadumiwa vizuri. Tunataka kuona kama wewe ni Mkenya, unaishi mahali popote, si ati kabila langu ndio rais, sasa ndio naweza tembea Kenya. Kama kabila yangu sio rais, ati mimi nabaguliwa. Hii Kenya ni Kenya letu. Kama kuna watu wanasafa ni wale ambao waliopiga kura kwa serikali.